To make political decisions. Wacheni waambie, this is the very, very wrong time. Usijidanganye na hali ya kisiasa Kenya hii wakati huu ati unataka sasa kuchukua political decisions and direction at this particular time. You are wrong. Utachukua barabara mbaya. Mtu asikudanganya ati hama chama fulani enda kwa chama fulani. Usijaribu kudanganywa ati oh, sasa hapa ndio kuzuri. Wacheni niwaambie, mnaweza kuwa mko sawa kwa ukashifu Raila Odinga kulingana na maoni yako, lakini wacha niwaambie, ile kitu ambayo Gen Z wanapigania saa hii ndio kitu Raila amekuwa akipigania nje kutoka kitambo. Hata ile space ambayo Gen Z wako nayo ya kutetea nchi wanaweza andamana, hiyo ni kitu ambayo Raila alileta. Msijaribu kufikiria ya kwamba ati sasa Gen Z tumetupatia independence more than Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amefanya hata Gen Z anaweza ongelesha polisi one on one. That is because of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anaposimama akiongea, hata kama unamdharau, wewe mheshimu. Huyo sio rika yako. Sisi hata kama kuna wakati yeye hupingwa, lakini sio kiwango ambacho naona watu wakimdharau Kenya hii ati ende nyumbani. Wewe ndio ulete Raila kwa siasa, unamwambia ati aende nyumbani. Wewe umepata Raila akicheza siasa, wewe cheza yako, wacha Raila acheze siasa yake. Akitaka kwenda nyumbani mwenyewe ataenda, lakini si ati sasa ati unajua, I don't know mahali ambapo watu wanaunganisha Raila Odinga na Gen Z. Gen Z walisema kwamba they are leaderless. Gen Z walisema kwamba they are tribeless. Gen Z walisema kwamba they are partyless. Sasa swali yangu ni je, Raila hajasema ya kwamba ana represent Gen Z. They are not being represented by anybody. Therefore, wakati Raila Odinga ameenda kuongea na serikali, yeye ameenda kama yeye. Kama Gen Z walikuwa na mipango zao, walikuwa na kazi yao, walikuwa na mwelekeo, waendelee. Hakuna mahali mtu amewazuia. Hadi sasa Raila ameongea na Ruto, hadi sasa Gen Z hadi kazi yao imeisha. Hakuna mtu amewaguza. Wakati Raila Odinga alikuanga na maandamano yake, yeye anakuanga na yeye ni leader, yeye si leaderless. Kwa hivyo yeye anasemanga mimi ndio naandamana, mimi ndio naenda mahali fulani, mimi nataka kuface president na anamface. Nyinyi mmejificha, mmeficha uso yenu na mnaanza kulaumu Raila Odinga. Si mulete viongozi wenu waende waongee, wacheni na Raila Odinga, kuna watu wanaongoza. Asante Mr. Speaker.
Kwa majina ni Walter Kisii representative Jacaranda. Wacha nianze na mambo ya Babu Owino. Babu Owino, sisi ni vijana na tunakupenda sana. Historia inasema Raila alianza from nowhere. Sisi pia tunakuunga mkono na wewe anza from nowhere. Hii Kenya babu, utaenda mbali. Usishike koti ya mtu, usishike koti ya wasaliti. Tumesalitiwa hii koti hii Kenya na wazee vibaya sana. Ndio namwambia Babu Owino, wewe ni kijana kama sisi, tembea Kenya, usishike koti ya Raila Amolo Odinga. Raila hakuna mahali atakupeleka, hakupendi. Kama anakupenda akikupea CS. Wewe umesoma sana, sasa ungekuwa CS wa education, Raila angekuwa anapenda babu, angemweka CS. So bwana Babu Owino, ODM haikupendi, toka hiyo chama. Na niwaambie by the way, hakuna kitu inaitwa ODM. ODM William Ruto amemeza yote. Ruto huwa hiyo ODM yote meza kabisa. Tukifika 2027 hakuna kitu inaitwa ODM. Kwa sababu gani? Hatuwezi kuwa na mtu kutoka 2013 mpaka wakati huu ni kusaliti tu wa Kenya. Wewe unakula kwa sababu ya Wakenya wanakufa, ndio upate cheo, ndio upate pesa. Ndio nawaambia hivi, Gen Z, mimi nilikuwa against nyinyi, lakini raundi hii nawaunga mkono. Kuja tutapeleka wazee nyumbani wawili. Tumefurahia eti Raila ameingia kwa serikali, ndio ameingia kwa serikali. Sisi Gen Z tunakuja kupeleka wewe nyumbani na William Ruto. Masaa yako Raila imeisha.
Your time is over bwana. Nikuulize wewe, Wakenya watakufa mpaka lini juu yako? Halafu unakuja kupita hata munya, kupita nyuma na upuroka. Bwana, imefika wakati tunaambiana ukweli. Raila Amolo Odinga hatukupendi. It is now over between us and you.
Wewe upendi Raila, sisi tunapenda Raila.
Wewe ni ng'ombe.
Wewe ni
Ndio nasema hivi. Sisi kama vijana tuko na option. Imefika wakati bwana tunaambiana ukweli. Hatuwezi fuata mtu kama nyuki na hatupei asali. It is enough. Raila, go home and rest.
Asante, asante.
We don't want you. Hata Kisii hatukutaki. Simba Arati, waje huyu mzee chama yake. Raila, we don't love you and we don't want you anymore. We as Kisiis, we don't want you. Don't come to Kisii. Kisii is against you. Ovyo sana.